Damu ya Yesu. Sasa kwenye ile eneo lazima tuwe makini sana, usije ukawa una irizi lako sasa, kwa sababu kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 6, Ufunuo 11 mstari wa 6 anasema, nao wana mamlaka juu ya maji kuyageuza kuwa damu. Ufunuo 11 mstari wa 6, kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kila pigo kila watakapo. Nataka uone kuyageuza maji kuwa damu. Unapoona watu wanaenda kununua maji ya upako, ni mmojawapo ya utapeli kama utapeli mwingine wowote ule ambao unakuwepo wa kawaida. Mwangalie jirani yako, mwambie ule utapeli tu wa kawaida. Hebu tupungiane. Inawezekana umewahi kununua, unisamee, lakini kanisa, Bwana asifiwe. Maji ambayo yanauzwa 500 unaenda kuuzia 5,000 yana upako. Ngoja nikwambie, wewe mwenyewe unaweza ukachukua Ufunuo 11 mstari wa 6, ukachota maji bombani ukaweka kwenye glasi yako, ukaitia, ukasema sawa sawa na Ufunuo 11 mstari wa 6, ninabadilisha haya maji kuwa damu ya Yesu. Na ukishayabadilisha yale maji kuwa damu ya Yesu, ukinywa usiamini maji, iamini damu ya Yesu. Kwa nje unaona wanakuona unakunywa maji, lakini kwa imani unakunywa damu ya Yesu. Siku moja nilikuwa naishi chumba kimoja nikiwa chuo na rafiki yangu mmoja anaitwa Masawe. Lakini huyu rafiki yangu mmoja, wao walikuwa ni watu walevi sana. Siku hiyo ametoka kwenye ulevi, amelewa vya kutosha. Akaja tumbo linamuuma, sio kawaida. Hata aone vizuri, anambia mtumishi, niombee. Hapa ninaumwa tumbo kiasi cha kufa. Alikuwa ameshika maji ya Kilimanjaro mkononi. Nikamwambia naomba hayo maji yashike, akayashika. Nikamwambia sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninabadilisha haya maji, ninabadilisha haya maji sawa na Ufunuo 11 mstari wa 6. Nikamwongoza hiyo sala yote, nikamwambia haya, kunywa hayo maji, kunywa hiyo damu ya Yesu. Akaniambia kweli mtumishi? Nikamwambia kunywa, lakini wakati unakunywa nenda kanywa ukiwa pale mlangoni, usinywe huku ndani, kwa sababu tunajua reaction yake ni ya haraka sana. Huwezi ukanywa damu ya Yesu na pombe ikabaki huko ndani, haiwezekani. Lazima pombe itoke, ibaki damu ya Yesu. Yule ndugu akaniambia kweli, nikamwambia kaa mlangoni pale. Kweli akanywa, ameshika kitasa cha mlango, amemaliza kunywa 1, 2, 3, alikimbia washroom, akatapika pombe yote na kila alichokula kikatoka vyote, naomba nisieleze na vingine sasa. Akamaliza kila kitu, akarudi akasema pombe imeisha. Yani amerudi ni mzima. Akaniambia mtumishi, ndio kitu gani tumefanya pale? Nikamwambia si wewe mwenyewe ulibandika mkono, kwani ni mimi? Si ulitamka hayo maneno mwenyewe? Maana yake kuanzia pale akaniambia mtumishi, kuanzia leo nimeamini Mungu yupo, hii pombe ikae mbali na mimi kabisa. Kitu gani nataka nikwambie hapa? Tulipokuwa tunazungumza naye, pamoja na alikuwa mlevi, aliiamini damu ya Yesu. Alipoiamini damu ya Yesu alifunguliwa. Damu ya Yesu unaweza ukaitumia kama matendo, kwa matendo ya kinabii. Unabadilisha yale maji kuwa damu, unaanza kunyunyiza damu ya Yesu. Haunyunyizi maji, unanyunyiza damu ya Yesu. Wangapi tuko pamoja hapa? Jambo la pili ambalo la msingi sana, usifanye chochote, usifanye chochote kwenye madhabahu za kifamilia. Usifanye chochote kwenye madhabahu za kifamilia bila maelekezo ya Mungu. Usifanye chochote kwenye madhabahu za kifamilia bila maelekezo ya Mungu mwenyewe. Usifanye hivyo. Tunaweka hii tahadhari kwetu kwa sababu Imefika mahali tumezoea kwenda bila kutafuta maelekezo ya Mungu. Ni hatari sana tunapotaka kupigana vita ya kiroho alafu tunaenda bila maarifa. Ni hatari sana. Kitabu kile cha Waamuzi 6 mstari wa 25 na 26. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 25 na 26. Anazungumza pale Gideon alipokuwa anapewa maelekezo, akiambiwa nenda kaiangushe madhabahu ya Baali iliyoko nyumbani kwa baba yako. Ninachotaka uone, Gideon alielekezwa, alipewa maelekezo ya kitu cha kufanya, na Bwana akamwambia nitakuwa pamoja nawe. Hakwenda tu kwa sababu alijua ipo madhabahu. Sitaki kuamini ya kwamba Gideon alikuwa hajui kama kuna madhabahu nyumbani. Nataka niamini alikuwa anajua, lakini kwenda kuivunja alikuwa hajawaza. Tunajuaje? Alifatwa usiku, akaambiwa kuna madhabahu, usijisahau, nenda kaiangushe. Lakini alipewa maelekezo. Sasa watu wengi hatutafuti maarifa, hatutafuti maelekezo ya Mungu. Tunaenda tunavamia vamia vitu ambavyo hatujatumwa kuvamia. Na chochote ambacho hujatumwa na Mungu, Mungu hawezi akawa katikati ya hiyo vita. Mungu huwa katika vita ambayo yeye mwenyewe amehusika kukuambia nenda. Na ndio maana ni vibaya sana, ni gharama kubwa kusema vita si vyangu ni vya Bwana, bila kujua ya kwamba aliyeanzisha vita ni Bwana au ni wewe. Kwa sababu kuna vita ambayo si ya Bwana, hata kama ukilazimisha iwe ya Bwana. Kwa sababu nyingine umesababisha peke yako, umesababisha kwa mazingira unayoishi peke yako, umesababisha kwa jinsi unavyoishi na watu. Vita umeisababisha kwa jinsi ambavyo unaparamia vitu bila kupata maelekezo ya kimungu kwenye maisha yako. Kwa ni lazima tujue tunahitaji kutulia na Bwana kabla ya kufanya kitu. Unahitaji kuliitia jina la Bwana. Tuwe na ile desturi ya kumtafuta Mungu juu ya kitu kabla ya kwenda kukifanya. Mtumishi wa Bwana alikuwa kabla hajapanda sehemu yoyote kwenda kupigana vita, alikuwa anaenda anauliza, Bwana niwafuatie? Anaambiwa wafuatie. Anauliza swali la pili, nitawapata? Anaambiwa utawapata. Je, swali la tatu, niwafuatie kwa njia ipi? Maana yake anauliza vyote kabla hajaenda. Ile kwamba umeokoka, usijifanye ni mjuaji. Unahitaji maelekezo ya Bwana. Vitu haviendagi kwa mazoea. Kanisa, Bwana asifiwe. Usisahau ya kwamba unahitaji kuelekezwa na Mungu. Kitabu kile cha Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8, tumepewa ahadi ya kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Tumepewa garantini ya kuonyeshwa njia, tumepewa garantini ya kushauriwa na Bwana na jicho la Bwana likitutazama. Watu wengi wamevamia madhabahu za kifamilia, ndoa zao zimebaki kwenye shida. Wamevamia madhabahu za kifamilia, afya zao ziko kwenye shida, uchumi wao uko kwenye shida. Kwa nini? Wamezivamia bila maelekezo, bila maelekezo. Mara nyingi sana Mungu atakachokufundisha kabla ya kuvunja madhabahu, atakufundisha namna ya kujinasua wewe kutoka kwenye hiyo madhabahu. Mungu hawezi kukuambia uvunje madhabahu wakati bado na wewe upo kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana alimtoa kwanza Gideon. Gideon akajenga madhabahu ya Yehova Shalom. Maana yake Mungu alishamtoa Gideon, baadaye ndo anakuwa na nguvu ya kuvunja ile madhabahu. Kwa sababu hiyo usiende bila maelekezo. Mwambie jirani yako usiende bila maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu gani nazungumza hapa? Labda nikupe mfano. Na watumishi wa Mungu, mtumishi Mlawi, na umekuwa ukizunguka maeneo kadha wa kadha, mmeona mtumishi mmoja Alienda mkoa fulani nisiutaje. Alipofika kwenye ule mkoa akasimama madhabahuni, mchungaji akatangaza akasema, wachawi wa eneo hili mmezoea kuloga, nilogeni na mimi. Maangalie jirani yako, mwambie hawataniagi wale. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati unatamka hivyo lazima uwe umejipanga. Sasa yule ndugu akatamka, akafikiri ni masiara, akalala usiku, akafunga chumba chake vizuri kabisa. Ameamka asubuhi ile anashtuka, anajigeuza namna hii, anaona kama vile godoro alipo. Anajaribu kuangalia, kufungua macho, anaona yuko kwenye umbali mrefu sana. Anajiuliza, hiki kitanda kimekuwa kirefu hivi lini? Kumbe yuko juu ya mti, alafu mti ambao hapo chini ndio hema ya kuhubiria. Komesha. Unajua ameshuka pale na pensi yake, mtumishi wa Bwana na sigland yake, ametoka taratibu, kaenda kakuta mlango umefungwa, alafu ufunguo uko nje. Yaani walimhurumia wakamwekea na ufunguo nje, walimhurumia. Mwangalie jirani yako, mwambie hawataniagi, hawatanii. Yaani ukiona anakuambia hivi, unajua nitakuua, unajua hatanii. Lazima na wewe ujipange sawa sawa. Akikwambia aisee, utaona. Utaona. Yaani usilichukulia kawaida. Unajua wengine huwa tunalichukulia tunasema, wapi, ni naye Yesu. Umejipanga naye? Yule ndugu ametoka pale, ameingia ndani, aliomba toba, aliomba toba ya muda mrefu, na neema ya Bwana ikamfunika. Na wakati anaomba ile toba, Mungu akamwambia sasa leo ndio utangaze hivyo. Kesho yake akasimama akasema, jana mlikuja, ila hakusema kama mlini.